Sehemu inayofuata ni litania ya watakatifu. Tunawaomba washindi huko mbinguni waungane nasi katika maombi haya. Tusubiri kwanza, Baba Askofu atatuongoza kwa sala, alafu tutapiga magoti wakati wa litania hiyo.
Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi anayejifanyia mioyo ya waamini iwe hekalu la kiroho, na maombezi ya kindugu ya watakatifu yaunganike na sauti zetu.
Tupige magoti.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Agnesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Avila, Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Pio wa Pietrelcina, Mwenye heri Clementina Nega Penta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rosamanarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu, upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Upende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli.
Kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Upende kulitakasa kanisa hili. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
Tunakuomba e Bwana, kwa hisani yako uyapokee maombi yetu kwa ajili ya maombezi ya Bikira Maria mwenye heri na ya watakatifu wote, ili majengo haya yatakayotabarukiwa kwa jina lako yafanywe nyumba ya wokovu na ya neema, ambamo taifa la Wakristo likikusanyika pamoja likuabudu wewe katika roho na kweli, likajengeke katika upendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame. Sehemu inayofuata sasa ni kuzika masalio ya Padre Pio kwenye altare. Hivyo tunamkaribisha padre yule aliyebeba masalio hayo tangu wakati wa maandamano, hayalete sasa mbele ya askofu kwa maziko hayo ndani ya altare. Wanakwaya, mtuongoze kwa wimbo. Naomba fundi mjenzi karibu utuletee kifuniko cha kaburi hilo walipozikwa masalia. Karibu fundi. Wanakwaya, tuendelee.
Sasa itafuata sala rasmi ya kutabaruku kanisa na altare na kanisa.
E Mungu Mwenyezi, unayetakasa na kuongoza kanisa lako, yatupasa kuadhimisha jina lako kwa mbiu ya shangwe, kwa sababu leo taifa lako la waamini latarajia kukutabarukia kwa shangwe nyumba hii ya sala, ambamo linakuheshimu kwa moyo, linalelewa kwa neno na kulishwa kwa sakramenti. Majengo haya yadokeze fumbo la kanisa Kristo alilolitakasa kwa damu yake, ili alifanye na kuonyesha kuwa bi harusi wake mtukufu, bikira anayeng'aa utimilifu wa imani, mama mwenye kutunza kwa uwezo wa Roho. Kanisa takatifu, shamba la mzabibu teule na la Bwana, ambalo matawi yake yaujaza ulimwengu wote, linalonyoosha mpaka ufalme wa mbinguni machipukizi yake yanayotegemezwa na mti. Kanisa lenye heri, maskani yake Mungu na watu, hekalu takatifu lililojengwa kwa mawe hai katika msingi wa mitume, Kristu Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni. Kanisa la juu, mji uliojengwa katika kilele cha mlima, linaloonekana kwa wote, linalong'aa mbele ya wote, ambamo taa ya mwana-kondoo yang'aa milele na wimbo wa shukrani wa wenye heri wavuma. Basi tunakuomba na kukusihi, e Bwana, upende kutakatifuza kabisa kutoka mbinguni kanisa hili na altare hii, ili idumu daima kuwa mahali patakatifu na meza iliyoandaliwa tayari siku zote kwa ajili ya sadaka ya Kristo. Humo wimbi la neema ya Mungu lifunike makosa ya watu, ili wanao, e Baba, baada ya kuifia dhambi wazaliwe upya kwa ajili ya uzima wa milele. Humo waamini walio wako waliozunguka meza ya altare waandaliwe kumbukumbu ya Pasaka, wakashibishwe kwa neno la Kristo na mwili wake. Kutoka humo matoleo ya sifa yenye furaha yaende juu, sauti za watu zikiunganika na nyimbo za malaika, na sala ya kudumu kwa ajili ya wokovu wa watu zipae. Humo maskini wakute huruma, waliokandamizwa wapate uhuru wa kweli, watu wote wajivike hadhi ya kuwa wanao hadi wafikie kwenye shangwe Yerusalemu iliyo juu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina. Inayofuata sasa ni mpako wa Krisma kwenye altare na kuta za kanisa. Baba Askofu alitayarisha kwa sehemu hiyo, na nitawaomba mapadre wengine wajongee mbele ambao watamsaidia askofu kupaka mafuta ya Krisma.
Altare na nyumba tunayopaka kwa utumishi wetu, Bwana atakatifuze kwa nguvu yake, Viwe ishara zinazoonekana za fumbo la Kristo na kanisa.
Padri watakao kwenda kupaka kuta mafuta ya Krisma na wakaribisha mbele. Padri watapaka mafuta hayo kwenye misalaba. Kuna misalaba 12. Kwa hiyo namuomba Padri Rogerio Masawe, Padri Gasto Kateule na mapadri waliokaa mstari wa pili, dawati la kwanza, dawati la pili, naomba mje mbele.
Yesu yumo atoa neema.
Inayofuata sasa ni kufukiza ubani kwenye altare na baadaye kufukiza pia ubani kwenye kanisa zima na sisi wenyewe.
Tusimame waumini, tusimame kwa kufukiziwa ubani.
Inayofuata sasa, ndugu mmoja atapeleka mshumaa unaowaka, atamkabidhi Baba Askofu Mkuu. Naomba wale waliobeba vyungu waje wavichukue sasa, ili tuweze kuitayarisha altare kwa dhabihu. Chetezo, tupeleke sasa mshumaa, na wakati huo mishumaa ya altareni iletwe sasa na kuwekwa. Wanakwaya, tuendelee kuimba, tuitayarishe altare, tuketi.
Mwanga wa Kristu uangaze katika kanisa hili ili uyafikishe mataifa yote kwenye kweli yote.
Tusimame
Tusimame, mishumaa inawashwa sasa.
na tuendelee kuimba huo mwanga wa Kristo.
Naomba pia tuwashe mishumaa 12 iliyowekwa kuzunguka kanisa. Tuwashe mishumaa hiyo 12. Naomba waliojiandaa na stuli. Baada ya kuwasha mishumaa, tunakamilisha zoezi hili la kutabaruku kanisa hili na altare hii.